Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wewe ni wa thamani zaidi kuliko yale unayofanya. Hiyo ndio sababu haijalishi kama wewe ni bawabu au mkurugenzi mkuu. Yaani haijalishi. Kile tunachofanya hakijalishi. Jambo pekee la muhimu ni, je, ninafanya kile ambacho Mungu anataka nifanye? Huu ujumbe wa usiku wa leo nimeupa kichwa kuvishinda vizuizi. Na nilikuwa nataka tu kuanza kwa kusema unaishi maisha ya nani? Na baadhi ya haya mambo nitaenda nayo polepole tu kidogo, kwa sababu sitaki kwenda mbio sana hata yafanye kupita na sikio hili na kutoka na lile la pili bila kupata nafasi ya kuyafikiria. Unaishi maisha ya nani? Je, unaishi yale maisha ambayo unaamini kweli kwamba Mungu anataka wewe uishi? Angalia, ninaamini kwamba wakati tunapofanya yale mambo ambayo Mungu anataka tufanye, tutafurahia maisha. Sidhani kwamba Mungu hutuita ili tupate taabu. Yaani ni jambo moja kuwa maskini mwenye dhambi, lakini jambo lingine kabisa kuwa maskini mtakatifu. Na kwa kweli kuna Wakristo wengi kupita kiasi ambao kwa kweli hawana furaha. Mambo yanawaendea kombo. Na kinachosababisha hayo ni kutotaka kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu kweli kweli katika maisha yetu. Kwa sababu tunapenda sana kukubaliwa na kila mtu, hivi kwamba tunaelekea kuingia katika haya mambo ya kufanya yale tunayotarajiwa badala ya yale ambayo kwa kweli tunahisi kwamba Mungu anataka tufanye. Sasa nitawaambia kama mtachukua hiyo hatua ya imani ya kusema katika hii wikendi, ni sawa Bwana, ninataka kukufuata wewe. Ninajitoa kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kukwambia kwamba Mungu atakutoa katika baadhi ya makasha ambayo umekuwa ndani yake kwa muda mrefu. Mnanielewa? Na si kila mtu atalipenda hilo. Unapoanza kufanya mabadiliko, si kila mtu atalipenda hilo. Kwa hivyo, labda unaishi yale maisha hasa unayotaka kuishi. Labda umepata maisha mazuri tu na kwa kweli hutaki kubadilisha chochote. Basi, natumaini utatuombea sisi sote hapa tuliosalia. Ni nani anayetaka kuwa bora kidogo, unajua? Na kama nilivyosema, maisha yako hayatabadilika kama hupendi kubadilika. Maisha hayawezi kubadilika kama hupendi kubadilika. Unajua, shinikizo haliko tu ulimwenguni, kuna shinikizo kanisani la kuwa yule mtu ambaye watu wanaona unapaswa kuwa. Unaweza kushinikizwa kwenda katika mkutano wa maombi kila wiki ambao kwa kweli huhisi kwamba unapaswa kuwako. Unaweza kushinikizwa kuwa katika kamati ya aina fulani ambayo huhisi kwamba unapaswa kuwamo. Kama unataka kumfuata Roho Mtakatifu, ni lazima uwe mzuri wa kusema, la, hilo silo lile ninaamini kwamba Mungu anataka nifanye. Acha niseme tena, kama utafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao nitausema tena na tena na tena wikendi hii, kwa sababu unajua nini? Yesu alikufa kwa ajili yetu ili tuwe na maisha mapya kabisa. Na hayo ni kutokuwa chini ya sheria, kanuni na maagizo tena. Na hilo manake sio tu sheria ya Agano la Kale peke yake, lakini hata kanuni ya maagizo ambayo kila mtu hutuwekea katika maisha yetu. Watu wana matarajio mengi. Na tatizo ni kwamba wewe ni mtu mmoja peke yake na kila mtu anatarajia kitu tofauti kutoka kwako, na kwa njia fulani katika huo mchakato unapotea. Na unaweza kupoteza hata maono ya yale unayotaka kufanya. Kwa kweli Mungu anataka nifanye nini? Mimi nataka kufanya nini? Je, ninapenda hata maisha yangu? Unajua ni watu wangapi wanaochukia maisha yao? Wanafanya tu kuyavumilia na kuyastahimili tu. Ninajaribu tu kuendelea kufaulu mpaka niingie mbinguni. Sawa, mbinguni kutakuwa kuzuri zaidi kuliko haya yote. Hilo ni hakika. Lakini naamini kwamba tunapaswa kufurahia hii safari. Ni wangapi kati yenu wanaona kwamba tunapaswa kufurahia hii safari? Na kwa hivyo ninashangaa kama kuna mtu yeyote hapa ndani ambaye kwa kweli amejipoteza. Watu wengi sana wananyosha mikono. Pengine hujawahi, pengine unapaswa jambo la kwanza unalopaswa kufanya Ni kuwa na wakati na wewe mwenyewe wakati fulani hii wikendi, na urudi tena katika mawasiliano na moyo wako na kile Mungu nataka nifanye nini? Nini? Ninaamini kwamba kile ambacho Mungu anataka ufanye atakupatia hamu ya kukifanya. Pengine unatakiwa kurudi nyuma na uwe na mawasiliano na matakwa yako. Kwa kweli unataka kitu gani? Unaishi maisha ya nani? Je, unaishi yale maisha ambayo kwa kweli ulipaswa kuishi au maisha ambayo mtu mwingine amekuundia? Sasa je, kama kuwa wewe kuna kutaka wewe uwe tofauti na watu wengine wengi? Nilijaribu kuwa na bustani na kutia nyanya mikebeni, na kabla tujavuna, usiku mmoja kukaja kundi kubwa la wadudu weusi wakazila zile nyanya zote zikawa na tundu kubwa kubwa. Na nikamwita msichana jirani nikasema, nyanya zetu zimeharibiwa, hatuwezi kuzitia mikebeni, kulikuja wadudu wakazila. Akatoka akasema, zangu ziko sawa. Na nilimkasirikia Mungu kidogo, nikawa kama, sasa hapa mimi ni mwanamke wa imani na ninaombea hizo nyanya. Na kwa nini uliwaacha wadudu wakala nyanya zangu na sio zake? Alisema, sikukuita wewe ukuze nyanya. Mungu alikuwa hana wajibu wa kulinda nyanya zangu kwa sababu hilo silo aliloniita kufanya. Na kwa hivyo nilipotoka kufuata lile nililoamini kwamba ndilo mwito wa Mungu juu ya maisha yangu, na hivyo pekee ndivyo ninavyojua kulisema kufikia wakati huu, ni kwamba niliamini ilikuwa, lakini kwa kweli kile nilichoamini hakikuwa na maana kwangu kabisa. Angalia, katika uwezekano wote Mungu atakuita kufanya kitu ambacho kinaonekana ni cha kuchekesha tu, kama ambaye siwezi kufanya hivyo. Hebu niwaambie jambo, kama kile kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwako ufanye ni kitu ambacho unaweza kukifanya, basi yamkini huyo si Mungu, kwa sababu atakupa kitu ambacho ni lazima umtegemee yeye na uwe na aina sahihi ya hofu. Jamani Mungu, kama hutaonekana, mimi nimo katika matatizo makubwa. Amen. Mungu anataka tuweke uhakika wetu kwake na sio kwetu wenyewe. Hebu niulize tena. Je, unapenda kuwa tofauti kabisa na kile kikundi chako kidogo? Kwa sababu unajua nini? Kama hicho kikundi kidogo unachoshikana nacho wakati huu hakitakukubali wewe kama wewe halisi, basi Mungu atakupa kundi lingine litakalo kukubali. Amen. Ni wakati wa wewe kuishi maisha yako badala ya kujaribu kuwapendeza watu kwa kujaribu kuwa jinsi wao wanavyotaka uwe. Sasa sisemi kwamba hatuwafanyii watu mambo, kwamba tujaribu kuwafanya watu wafurahi. Sisemi kwamba kila kitu ninachofanya kinapaswa kiwe kitu ninachotaka kufanya na sijali kama mtu yeyote mwingine atafikiri nini. Ninasema kuhusu jambo kubwa zaidi la unafanya nini na maisha yako. Wangapi kati yenu mnashindwa kuvumilia kazi yao? Jamani, sawa, kwa kweli watu wengine wametoka vitini mwao kwa sababu ya hilo. Haya, hebu niwaulize swali. Ni ujinga ulioje kwenda kazini mahali fulani kila siku ambapo unapachukia, unafanya kazi unayoichukia. Unasema, ni lazima nipate riziki. Sawa, sikatai hilo, lakini unajua nini? Wakati unapotengeneza riziki katika kazi unayoichukia, kwa nini basi usitafute nyingine ambayo kwa kweli unaweza kuwa unaipenda? Hebu niwaambie jambo. Baadhi yenu wanahitaji mabadiliko. Mnahitaji mabadiliko tu. Hakuna jambo tofauti litakalofanyika kwako kama kamwe hupendi kufanya jambo lolote tofauti. Hutajua kamwe kwamba uko sahihi kama hupendi kufanya makosa. Huu uoga wote wa kushindwa na watu watafikiri nini huwalemaza watu tu na kuwafanya sifikie hatima yao. Huo unafanya mambo ya kutisha. Na angalia, jambo ni hili, kama kwa kweli unajua wewe ni nani katika Kristo na unajua kweli ni jinsi gani Mungu anakupenda, basi hilo linakupatia ujasiri, kwa sababu unatambua kwamba wewe una thamani zaidi ya yale unayofanya.
Kwa hivyo ukijaribu kufanya jambo kwa sababu unaamini kweli kwamba Mungu anakuongoza ulifanye na halifaulu, kwa nini ni vigumu sana kwa watu kusema tu, unajua nini, nilifikiri kwamba ilikuwa ni Mungu. Haikuwa Mungu. Halikufaulu. Lakini nitajaribu jambo lingine tena. Pengine wewe umebaki tu mahali pako uliposhindwa awali. Jamani. Au pengine mtu fulani kwa kweli alikuumiza sana na bado umebaki mahali pa maumivu hayo. Umekaa miaka 5 au 10 iliyopita ukiwa bado unawachukia kwa yale waliyofanya, huku maisha mazuri yakiwa yanakungojea. Nitakwambia kitu, kwa kweli ukianza kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu au kile unachofikiri kwamba ni mwongozo wa Roho Mtakatifu, wakati mwingine utafuma shabaha yako na utakuwa sahihi kikamilifu, na wakati mwingine utakosea. Kwa sababu nitakwambia jinsi ya kujifunza kusikia kutoka kwa Mungu kwa kufanya makosa. Kufanya makosa. Nilijaribu kuhubiri katika televisheni miaka michache kabla ya wakati wake. Wakati mwingine utakuwa na jambo moyoni mwako na ni jambo sahihi moyoni mwako, lakini unalolifanya sio wakati wake. Amen. Ni wakati wa kuvishinda vizuizi. Kwa kweli ni afadhali ungefurahia maisha yako na utimilizwe na ufikie mwisho wa maisha yako, na kwa kweli uhisi kama, unajua nini, nimekuwa na safari njema na ninaamini kwamba nimefanya yale ambayo Mungu alitaka nifanye. Au badala yake ungemfanya kila mtu akushangilie kwa sababu wanapenda kile unachofanya. Jamani, baadhi yenu mna maamuzi ya kufanya. Lazima tuzungumze kuhusu hakika, kwa sababu hakuna maisha ya kuthubutu bila kuwa na uhakika. Na tunajua kwamba jambo la pekee linaloziba na kuzuia uhakika ni hofu. Basi, miaka michache iliyopita niliandika kitabu kinachoitwa Kuishi kwa Ujasiri. Nilitaka kukiita Lifanye kwa Kuogopa, lakini hata hivyo kinaanza kwa barua kwenda kwa hofu, na ninataka niwasomee. Kwa mpendwa hofu. Ninakuita mpendwa tu kwa sababu ya uhusiano wetu wa ndani wa muda mrefu. Na kwa hakika si kwa sababu eti wewe ni mpendwa kwa namna yoyote. Ukweli ni kwamba umekuwa ushawishi wa kutesa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umeniambia uongo na kunizuia nisifanye vile vitu nilivyotaka kufanya na nilikuwa ninapaswa kuvifanya. Kwa kweli wewe ni mwenza mwenye huzuni na maskini, na mmoja ambaye sipendi tena kuhusiana na yeye. Ninakuandikia barua hii kukujulisha kwamba kuanzia sasa na kuendelea, sita hofu. Ingawa ninaweza kuhisi uwepo wako, sitayakubali matakwa yako. Nina rafiki ambaye jina lake ni Yesu, na ameniahidi kwamba hataniacha kamwe wala kunitupa, lakini atakuwa pamoja nami siku zote. Yeye kwa kweli ni rafiki mwenye uwezo, na ingawa wewe una uwezo kiasi, uwezo wake ni mkubwa sana kuliko wako. Unaweza kupigana na mimi, lakini Yesu anaishi ndani yangu, na uwezo wa yule aliye ndani yangu ni mkubwa zaidi kuliko wewe. Sasa, ingawa siwezi kukuzuia kuja kutembea, ninataka kukupa onyo kuanzia leo na kuendelea, utapuuziliwa mbali. Wakati huu nina shughuli nyingi sana nikishirikiana na rafiki yangu mpya Yesu na kuanzisha uhusiano wa ndani na yeye, hata siwezi kukupa wewe wakati wangu wowote. Kadri ninavyotumia wakati mwingi zaidi na Yesu ndivyo ninavyozidi kuwa na ujasiri. Ananifundisha njia mpya ya kuishi, njia ambayo ni ya kusisimua na ya kuthubutu, njia ambayo haina hofu. Pia ninataka kukuarifu kwamba kwa kuwa nina uzoefu mwingi sana nawe wakati huu na ninajua jinsi ambavyo siwezi kukusikiliza, ninanuia kuambia watu wengi niwezavyo jinsi ulivyo mwizi na muongo. Ile miaka niliyopoteza nawe itakombolewa na nitazaa matunda mema mengi sana. Asante mpendwa hofu kwa kunipeleka kwa Yesu. Unaona, ulinifanya niwe na huzuni sana hata nikatafuta njia ya kuwa huru kutokana na wewe. Na Yesu akakutana nami mahali nilipokuwa na akaniweka huru. Sasa ukiamua kupoteza wakati wako na kujaribu kunitembelea hata baada ya barua yangu, ninakujulisha mapema kwamba utakutana na imani katika Mungu na azimio la kwamba sitaogopa.
Kwa kweli na kuazimia, na kuna mahali kwa ajili ya jina lako. Kwa hivyo lazima ununue hiki kitabu na uanzie hapo. Wakati utakapoamini kweli kwamba Mungu anakutaka wewe ufanye jambo, ni lazima uwe unapenda kulifanya hata kama utalifanya na uoga. Hofu ni pepo mchafu ambaye husababisha hisia zinazotufanya tuogope na kurudi nyuma. Sitasahau kama mara ya kwanza ya kile ambacho naweza kukiita kazi kuu ya kunena. Kabla ya hiyo, unajua, kama ningelazimika kufundisha watu 200 hao wangekuwa wengi sana. Na kulikuwa na kongamano ambalo lingekuwa kule Jacksonville, Florida, na mnenaji aliyepaswa kuja akasitisha kuja, na mtu fulani aliyemjua mtu fulani aliyemjua mtu fulani aliyemjua mtu fulani alikuwa ananijua. Ninajaribu kulifanya wazi, si kwa chaguo la kwanza la mtu yeyote, na si kwa mnenaji mkuu. Nilikuwa mnenaji katika washa, na usiku ule wa ufunguzi wale watu 900 kwangu walionekana kama watu milioni 9. Na kulikuwa na kasisi fulani wa fulani katika safu ya mbele, na daktari fulani wa fulani, na askofu fulani wa fulani, na kasisi mwingine fulani wa fulani, na profesa fulani wa fulani, na Joyce. Yaani nilihisi, na unajua nini? Shetani anataka uhisi kwamba wewe ni mdogo. Anataka uhisi kwamba huna umuhimu wowote na huna maana kabisa. Lakini yeye ni muongo. Na hata kuacha kamwe kama hutakabiliana naye na useme nitafanya kile ninachoamini kwamba ninapaswa kufanya. Sijali kama nitakifanya nikitetemeka. Kuanzia sasa na kuendelea ninafanya kile ninachoamini kwamba Mungu anataka nifanye. Amen. Walitaka wale wanenaji wa washa wajitokeze usiku ule na wanene tu kama dakika 2 au 3 kuhusu yale ambayo angeweza kufundisha katika hiyo washa yao. Kwa hivyo watu wangeweza kuamua, unajua, mahali walipotaka kwenda. Basi nikasimama ili ninene yale ambayo angefundisha katika warsha yangu, na ninakumbuka nilikuwa nitafundisha kutoka kwa Galatia 3:3 kuhusu tunabadilishwa kwa neema si kwa matendo. Na nilikuwa ninaogopa sana hivi kwamba nilipofungua mdomo wangu kujaribu kuambia watu kile ambacho ningezungumzia, kile kilichotoka kilikuwa tu mwaliko. Unajua, wakati unapoogopa unahisi kama ambaye unalazimika kwenda msalani, unatetemeka, unakuwa na wasiwasi, unatoa jasho, akili yako inaenda mbio sana. Na unajua nini, ningeweza kumsikia shetani akipiga kelele masikioni mwangu, hapa si kiwango chako, huwezi kujimudu wewe. Unatakiwa kushuka kutoka kwa hili jukwaa, rudi Fenton, Missouri, huko ndiko kwenu, na ukae huko maisha yako yote yaliyosalia na unyamaze kabisa. Nilikuwa na chaguo la kufanya, na wengi wenu wana chaguo la kufanya, na mna chaguo ya kufanya kila siku maishani mwenu. Na unalipa gharama ya kufanya jambo lolote linalostahili kufanywa. Lakini siku zote kuna zawadi. Mahali penye hatari siku zote kuna zawadi. Mmenisikia? Na kwa hivyo nikajua nina machaguo mawili, nishuke mbio kutoka kwenye jukwaa niende nyumbani au nijaribu tena. Kwa hivyo nikakusanya kila kitu nilichoweza kutoka ndani yangu na nikafungua mdomo wangu, maneno yakatoka. Na siku iliyofuata warsha yangu ilijaa kabisa, watu walisimama milangoni, wakanunua kila kitu. Wakati huo zilikuwa kanda za mafundisho nilizokuja nazo, wangenunua hata kitambaa cha mezani kama tungewauzia. Biblia inasema katika Mithali, katika tafsiri ya Amplified, na ninapenda hili. Inasema mwenye hekima atarithi utukufu, heshima na wema wote, lakini aibu ndicho cheo cha juu zaidi anachopewa mpumbavu anayejiamini mwenyewe. Na katika tafsiri ya Amplified, kila mahali inapotumia neno mpumbavu, katika mabano inasema mtu anayejiamini mwenyewe. Kwa hivyo mtu yeyote anayejiamini mwenyewe ni mpumbavu. Unajua ni kwa nini? Utajivunja moyo mwenyewe.
Amen. Na watu wengine watakuvunja moyo. Na wewe, ninapenda watu, ninapenda uhusiano, ninapenda kuwa na marafiki. Lakini nilijifunza kitambo, sijali kama wao ni marafiki wazuri namna gani, siku moja unapowahitaji hawatakuwa hapo, au utawataka waelewe nao hawataelewa. Na sio kwa sababu wao ni wabaya, ila wao ni wanadamu tu. Paulo alisema usiuamini mwili. Imani ni kuchukua hatua ya kwanza kabla ya kujua hatua ya pili ni nini. Jamani, hilo linataka ujasiri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tunataka mpango kamili. Tunataka kujua kila kitu kitakachofanyika. Lakini unajua Waisraeli, maji ya Yordani hayakugawanyika mpaka walipokanyaga kwa nyayo zao. Na baadhi yenu mtalazimika kukanyaga kwa nyayo zenu. Unaona sasa? Ni lazima utambue kama uko sahihi. Na unaweza kuwa umekosea, lakini hutakuwa mwisho wa ulimwengu. Oh, itakuwaje nikikukosa? Itakuwaje nikikukosa? Itakuwaje nikikukosa Mungu? Bado nakumbuka mahali nilipokuwa nimefikia, nilikuwa ninaendesha gari langu na Mungu alikuwa anajaribu kuweka mambo. Tulikuwa tumeshindana kuhusu jambo fulani nililokuwa nafikiri alitaka nifanye, na nilikuwa na wasiwasi sana kwamba nitamkosa. Akasema, ukinikosa nitakupata. Unaona, jambo unalopaswa kuelewa ni kufanya makosa sio mwisho wa ulimwengu. Kwa nini tunakasirishwa na kuwa na wasiwasi kuhusu kufanya makosa? Kama unajua wewe ni nani katika Kristo, basi unajua wewe ni nani na ni zaidi ya yale unayofanya. Wangapi kati yenu wanajua mwigizaji wa kike Joan Crawford alikuwa nani? Angalau mmesikia habari zake. Wakati mmoja nilisoma kwamba mtu mmoja alimwambia baada ya kuwa mzee sana na hata kawa haigizi tena, wewe hukuwa Joan Crawford? Nikafikiri, ninatumaini na kuomba kwamba katu hakuna mtu atakayekuja kwangu na kusema, si wewe ulikuwa Joyce Meyer? Kwa sababu akifanya hivyo atapata mahubiri. Nitamwambia nilikuwa Joyce Meyer na bado ni Joyce Meyer, kwa sababu mimi ni nani hakujafungwa na yale ninayofanya. Hebu niwaambie jambo ambalo ni lazima nijifunze, na nyinyi pia mnaweza kujifunza. Hakuna mtu yeyote anaweza kufanya yale aliyokuwa akifanya siku zote. Haijalishi wewe ni mzuri namna gani, mtu atajitokeza karibuni au baadaye ambaye atakuwa mzuri zaidi kuliko wewe. Na siku moja utakuwa mzee na hutaweza kufanya kila kitu ulichokuwa ukifanya awali. Kwa hivyo ni lazima uwe mwangalifu sana kuhusu kustahili kwako kote na thamani yako kufungwa kwa yale unayofanya. Wewe ni wa thamani zaidi kuliko yale unayofanya. Hiyo ndio sababu haijalishi kama wewe ni bawabu au mkurugenzi mkuu. Yaani haijalishi. Kile tunachofanya hakijalishi. Jambo pekee la muhimu ni, je, ninafanya kile ambacho Mungu anataka nifanye? Kuvishinda vizuizi vya chochote kile kinachokurudisha nyuma linaweza kuwa jambo la kuogofya. Lakini ukiweka imani yako kwa Mungu badala ya kujiamini mwenyewe, utapata ushindi.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.